Chisa aka Mr Ndevu za Mbuzi pamoja na Kendi kinaenda kuwaramba kila mmoja kwa nafasi yake kipindi wapo kwenye mzozano mkali juu ya tabia za utapeli wa Mr Ndevu za Mbuzi, ambapo mpaka sasa hati original ya nyumba imerudishwa mikononi mwa Kendi. Muda huo Papa Sania amesuka mchoro mzito au tunasema mchoro hatari na jambazi wake wa kuhakikisha kwamba wanaitapeli hati original ya nyumba. Je, unafikiri punde baada ya hati hiyo original ya nyumba kutua mikononi mwa Papa Sania, nini kinaenda kutokea? Kibaya zaidi, hapa nyumbani kwa Masozi na mpenzi wake Mr Ndevu za Mbuzi kuna mtu anaonekana kuingia ndani. Je, ni nani kama sio Kendi? Nina hakika huyu ni Kendi kwa sababu si tayari ameshasikia kuwa Chisa anatembea na dada wa Chiko. Yaani kwa kifupi ni kwamba baada ya Kendi kuweza kuzungumza na Sheikh Mpanda Mageti kisha wakapeana namba kwa ajili ya mawasiliano, ametoa hapa kwa nani? Kwa Masozi ili kuweza kurekebisha mambo yakae sawa. Hivyo Chisa anaenda kumbuka, maana yeye si ameharibu upande wa Kendi kwa kumweleza Chiko ukweli kuwa hana mimba Kendi, japo game imezungushwa kiaina mpaka Chisa kabaki amedungua macho ni kama anaingiza vocha gizani. Then aliyemjuza Chisa kuwa Kendi hana mimba ni huyu Masozi. Sasa ni kipi ambacho kinaenda kufuata kwa upande wa Masozi kama sio kesi nzito kati yake na Kendi? Maana mpaka sasa kuna kesi mbili, na ipi ni nyepesi kati ya hizi? Either kesi ya Chisa pamoja na Kendi kwamba ameenda kufichua siri za kwamba yeye hana mimba, au Kendi na Masozi juu ya kumjuza Chisa kwamba mimi Kendi sina mimba. Anyway, hawa ndio marafiki bana. Upande wa Sania Kamkondee, vita ni nzito sana, mapigano yamelia, ngumi zimetakatika, ni full mapigano, ni kama mieleka hivi. Yes, tayari makucha ya Sania yapo hadharani na Mama Tasha anashuhudia yale mazito ambayo aliambiwa na mwanae Tasha, ila akawa anaona hapana, Tasha inawezekana ana shida, ila Toto Kamkondee anaheshima na anapaswa kuolewa na nani? Na Tasha. Mwisho wa siku yale maneno ya hapo zamani ambayo mama aliyaongea, kama unakumbuka, alimjuza Sania kuwa isije siku ikatokea mambo yakawa tofauti, nikaambiwa mama marufuku kuingia humu ndani, mimi Kamkondee Sania ndiye ninayetawala nyumba hii ya Tasha. Sijui kama unakumbuka eh? Yes, nafikiri unakumbuka, ni hapo zamani kidogo. And katika hili nikwambie kitu. Unakumbuka jana nilikudokeza kidogo nikasema hivi, Mama Tasha huyu sio mtu wa kawaida, lazima atakuwa na tabia za Bibi Zumi yuko. And Sania amesema hivi, usiku alikuwa akiona usingizi hauji, usingizi unapaa, halali, anakodoa macho mpaka asubuhi. Je, usingizi huo ulikuwa unakatishwa na nini kama sio Mama Tasha ni Kigagula? Ni patamu hapo, jiandae kuona Sania anaamkia ufukweni, ni full kuyeyukiwa na Mama Tasha. So far Kai amefumwa na Tasha akiwa anapokutwa mdomo ili mme akae sawa au akae safi, huku fikra za Tasha ni kuwa Kai anaenda kumwoa bosi wake kwa kuwa shughuli ni kesho. Kumbe bado hajajua maskini ya Mungu ni kipi ambacho kinaendelea, but nafikiri wakikutana kwa ofisi mambo yatakuwa wazi na lazima Kai atamweleza Tasha juu ya mlengo mzima au mlengo stahiki wa Boss Lady. Japo najipa fikra ni lipi dhumuni la Kendi kumpa kazi Sheikh Mpanda Mageti afanye awezavyo afuatilie nyendo zake Kai na kujua kila kitu chake, au mlengo mkubwa wa Kendi ni kutaka kurudiana na Kai? Inawezekana. Ama jambo jingine, yawezekana ana mpango wa kuharibu ndoa ya Zuu. Sijui kama nielewa eh? Yes, yote hayo yanaweza kuwa ni majibu sahihi kwenye next episode, tutajua mengi zaidi. Ngoja nikunoe ubongo kwa kina ufahamu yajayo yatakuwaje. Hizi ngumi za Sania Kamkondee sio ngumi za kawaida. Mimi nimewaza yafuatayo. Moja, Tasha lazima atamshawishi mama yake walau Sania aendelee kubaki hapo kama mfanyakazi, maana hana pahala pa kuishi. Je, mama atakubali? Ama Sania anaweza kufukuzwa kipindi Tasha hayupo, aidha yupo kazini ama yupo ufukweni kupunga upepo. Kama mama akichafukwa, maana yake nyumba imelipuka ndondi, ni kama uwanja wa mapambano. Pili, dhumuni kubwa la Sania mpaka kuingia kwenye mapigano haya, anajua kabisa kama akifukuzwa nyumbani hapo atarudi penzini kwa Papa Sania. Sijui kama nielewa eh? Yaani kwa papa wake yule, na ni rahisi kabisa kwa kufanya hivyo kwa sababu anajua mambo yameshaharibika.
Then fikra nyingine zinamjia kwamba okay, nikiondoka hapa lazima Zatiti ndiye atakayerithi nafasi yangu ya moyo ambayo nilikuwa nimeipandikiza kwa Tasha. Je, hakuna vitimbwi ambavyo ataanza kuvifanya au kwa mganga kumenoga? Muda huo Papa Sania yupo kwenye mpango madhubuti wa kuweza kuhakikisha kwamba anaitapeli nyumba ile ya Kendi kwa kuipata hati original ya nyumba. Hivyo ni lazima atumie mbinu mbili. Moja, kujifanya anamrudia Kendi ili walau apate hati ya nyumba, au kumtumia Sania kama chambo ya kupata hati hiyo ya nyumba, japo kwa hili linaweza kuwa ni gumu kidogo. Yes. Hivyo mkombozi wa Kendi kwa sasa kuto kutapeliwa hati ya nyumba na Papa Sania upo kwa Chisa, yani ukombozi upo kwa huyu mtu aka Mr. Ndevu za Mbuzi, kwa sababu kama atamjuza Kendi kwamba bana Papa Sania ana mpango 1 2 3, basi kila kitu kitakuwa wazi. Ila kama ujio wa Kendi hapa nyumbani kwa Masozi ni ule wa bashasha, basi atakuwa amejilipua mwenyewe. Nina hakika ataenda kutapeliwa kwa kukosa usikivu kutoka kwa nani? Kwa Chisa. Na hapo baadaye atakuja kujuta baada ya kuambiwa ukweli wote ambao alihitaji kuambiwa hapo awali, lakini yeye akatia mgomo mzito na kumwona Chisa ni kama mtu mmoja tapeli ambaye hafai kuwa rafiki wa Kendi. Kwa bahati mbaya, habari za Chisa kutembea na dada wa Chiko zipo wazi, hivyo Kendi tunajua kabisa hawezi kulaza damu, lazima ataporomosha umbea wote na hatimaye Chisa ajaye kwenye mfumo wa Masozi kikamrambe, ngumi zinaenda kulia tena. Je, huoni kama Kendi anajiharibia mwenyewe? Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series katika msimu huu wa pili, yani season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction ya review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kupata ugumu kidogo kuelewa, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka kieleweke. Na sasa tuende kazi. Nimeenjoy sana kuziona hizi ndondi. Cha ajabu Sania bana na huwe mbamba kama mbu. Hey, eti anarusha ngumi kama John Cena jamani. Hey, kamkondeni mnoma. Ila majibu ambayo Sania amemjibu Mama Tasha hakika yanauma sana. Yaani sijui Sania anatafuta laana au vipi. Kweli Kamkonde ni wa kumjuza Mama Tasha kuwa anampenda mwanaye Tasha na anataka kuolewa naye. Da, hili ni tusi kubwa sana, tena zito kwa kiasi chake ambacho linapaswa kuchukuliwa kama funzo. Na laiti ningekuwa mimi ndio Tasha sasa, baada ya kuelezewa hayo, ningegeuka mara moja niwe kibendu, naenda kunoa panga, ni fulu kumkimbiza Kamkonde mpaka ulimi umchomoke. Finally, unadhani Mr. Ndevu za Mbuzi atatumia plani gani kuweza kumshinda Papa Sania? Na mlengo mkubwa wa Kendi kwa Kai ni upi mpaka amwagize Sheikh Mpanda Mageti akafuatilia nyendo zake? Je, kuna usalama kwenye ndoa ya Kai na Zuu ama hakuna usalama? Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.